Mashirika ya kijamii nchini yamesikitikia hatua ya IEBC kuidhinisha wanasiasa wanaotuhumiwa kuwa na kesi mbalimbali kuwania katika uchaguzi wa Agosti 9.
The chair of IEBC intimated that anyone who had been impeached could not be cleared to seek elective office. The Commission, while maintaining this position, has however failed to consider and bar candidates who do not meet the integrity standards as espoused under Chapter 6 of the Constitution.
Wakizungumza na wanahabari jijini Nairobi, viongozi hao wamewataka Wakenya kuangusha wanasiasa hao debeni ili kuwa na uongozi bora nchini.
I mean, those are critical questions, I mean, that we ask you on behalf of Kenyans for IEBC and other entities to disclose.
Kwa sababu tukichagua viongozi wabaya, kazi yao miaka 5 itakuwa ni kujizuia kutoka kwa mashtaka, lalama zozote ya vitu ambazo walikuwa wamefanya hapo awali.
Ndani ya siku 58 kabla ya uchaguzi mkuu wa Agosti 9, swala la watumishi wa umma kujihusisha na kampeni za wanasiasa linazidi kuzua tumbo joto, huku mashirika ya kijamii yakiwataka watumishi wa umma kujitenga na siasa hizo kama njia moja ya kuepuka machafuko ya siasa.
Fair elections include the need for a level playing ground for all political contestants. Using public resources to advance one's political aspirations is a clear violation of this provision.
Inspekta Jenerali wa Polisi Hilary Mutyambai kwa sasa anatakiwa kutoa taarifa kuhusu mipango kabambe jinsi idara ya polisi ilivyojiandaa kwa uchaguzi huo.
Tumepoteza zaidi ya watu 100 kutokana na ukosefu wa usalama kwenye maeneo hayo, na tunajua kwamba ukosefu wa usalama hutumika kwenye uchaguzi na inatumika ili kugawanyisha nchi.
Siku moja baada ya IEBC kubuni kamati itakayoshughulikia utata wa kesi za mchujo, sasa mashirika ya kijamii yanaitaka tume hiyo kufanya zoezi hilo kwa njia ya usawa isiyosababisha mikwaruzano katika uongozi wa taifa hili. Andrew Juma, TV47.